Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha mwaka kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kikosi hiki kimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Hii ni kutokana na zile timu 16 ambazo zimeweza kushiriki michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe michuano hii tunaona kwa upande mwingine imeweza kumalizika kwa timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria kuweza kutoa ubingwa wa kombe hili la shirikisho. Lakini kwa upande mwingine tumezishuhudia timu 16 zikishiriki michuano hii, ambapo tulishuhudia hatua ya makundi ilianza kutimua vumbi, kisha robo fainali, kisha nusu fainali na fainali, na fainali ikaweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo michezo miwili ilipigwa. Katika michezo yote miwili basi matokeo kwa ujumla yalimalizika kwa timu hizi kwa sare ya goli 2-2, lakini Yanga aliruhusu goli nyingi nyumbani. Kwa hiyo timu ya soka USM Alger wakaweza kunufaika kwa kuwa na goli la ugenini. Kwa hiyo kwa upande mwingine USM Alger wakaweza kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu, tokea michuano hii ilivyoanza hatua ya makundi, basi wameamua kukitangaza kikosi bora cha mwaka msimu wa mwaka 2022 2023 kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunashuhudia wachezaji wa Yanga wameweza kutawala katika kikosi hiki bora cha msimu cha kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni Mtanzania unajivunia kwa kile ambacho Yanga Sports Club wameweza kukifanya katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment, wewe unaishabikia Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Sasa ngoja tukakifahamu kikosi bora cha mwaka cha kombe hili la shirikisho barani Afrika. Tukienda kuanzia kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi hiki bora cha mwaka cha kombe la shirikisho ni golikipa namba 1 wa kikosi cha Yanga Sports Club, Djiguidiarra the Screen Protector, ambapo golikipa huyu alikuwa supabu sana, alikuwa hodari sana katika kufanya saves zake, ambapo tunashuhudia golikipa huyu katika mechi ambazo ameweza kubahatika kucheza, basi ndiye golikipa ambaye ametoka na clean sheet nyingi akimaliza na clean sheet 6. Golikipa huyu ameweza kuchaguliwa kuwa golikipa bora wa mwaka katika michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, na ameweza kudhihirisha ubora wake katika mchezo wa fainali mara baada ya kutoa tuzo ya Man of the Match katika mchezo ambao Yanga walishinda bao 1-0 ugenini dhidi ya USM Alger. Na kwa upande mwingine Djiguidiarra ndiye golikipa namba 1 katika kikosi bora cha mwaka cha kombe la shirikisho, ambapo Djiguidiarra ameweza kuingia kwa wastani wa 8.3 katika kikosi hiki bora cha mwaka kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mfumo ni 4-2-3-1. Kwa upande wa fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa fullback wa klabu ya soka ya USM Alger Saadi Redouane. Saadi Redouane ni miongoni mwa mafullback ambao alikuwa bora sana na kuisaidia klabu ya soka USM Alger kuweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Fullback huyu alikuwa na wastani mzuri tokea hatua ya makundi mpaka fainali na ameweza kuchukua fullback namba 2 Saadi Redouane akiwa na wastani wa 7.7 katika kikosi bora cha mwaka cha kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 ameweza kuchaguliwa mchezaji Ibrahim Ahmadi Abdullah Bacca, ambapo Ibrahim Abdullah Bacca ni miongoni mwa masenta beki ambaye ana uwezo wa kucheza hata fullback, lakini katika mfumo huu ameweza kuchaguliwa kama fullback namba 3. Na tunaona kwa upande mwingine Ibrahim Abdullah Bacca ameweza kuingia kwa wastani wa 8.0 katika kikosi bora cha mwaka kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni kutokana na performance kubwa ambayo ameweza kuionyesha mchezaji huyu Ibrahim Ahmadi Abdullah Bacca.
Lakini kwa upande wa namba 4 ameweza kuchaguliwa center back wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa bora sana katika kuisaidia klabu ya soka Yanga Sports Club na amehusika katika magoli akitoa asisti, na mchezaji huyu tunaona alikuwa bora sana kunako michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa upande mwingine ameweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha mwaka kombe la shirikisho kwa wastani wa 8.8 katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ameingia kwa wastani wa 8.8 kati ya 10 kikosi bora cha mwaka kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini namba 5 ameweza kuchaguliwa Zinedine Belaidi. Huyu ni team captain wa kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo tunaona katika kampeni kubwa ya mashindano makubwa ya kombe la shirikisho ameweza kuisaidia timu yake kubeba ubingwa huku yeye akifunga magoli mawili kama beki wa katikati, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka kwa wastani wa 7.7. Lakini kwa upande wa kiungo namba 6 ameweza kuchaguliwa kiungo anaofahamika kwa jina la Brahimu Benzanza. Brahim Benzanza ni kiungo kutoka katika klabu ya soka ya USM Alger, ambapo Brahim Benzanza tunaona alikuwa katika ubora mkubwa sana kunako michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, na ameweza kuchaguliwa kwa wastani wa 7.6 akitokea USM Alger ya nchini Algeria. Lakini kiungo namba 8 ameweza kuchaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Lak Mohomi. Lak Mahomi ni kiungo kutokea Marumo Gallants, ambapo kiungo huyu alikuwa bora na supabu kweli kweli. Laki Mohomi kwa upande mwingine ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka akiwa amefunga goli moja huku akitoa asisti 3 katika michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kiungo huyu amekuwa na wastani mzuri na ameweza kuingia kwa wastani wa 8.2 katika kikosi bora cha mwaka kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 ameweza kuchaguliwa mchezaji kutokea ASEC Mimosas Aubin Kouame. Aubin Kouame ni miongoni mwa winga ambao wana kasi sana, na mchezaji huyu akiwa na ASEC Mimosas ameweza kufunga magoli 3 huku akitoa asisti 1 katika kampeni kubwa ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. ASEC Mimosas waliishia katika hatua ya nusu fainali wakitolewa na USM Alger, lakini haijashindwa kumfanya mchezaji huyu Aubin Kouame kuingia katika kikosi bora cha mwaka kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 11 ameweza kuchaguliwa Hakim Baka. Hakim Baka ni winga kutokea katika klabu ya soka ya US Monastir, ambapo tunaishuhudia US Monastir ni miongoni mwa klabu ambayo imefanya vizuri katika michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Na winga huyu kutokea US Monastir ya Tunisia ameweza kuingia katika kikosi bora kwa wastani wa 7.7. Lakini kwa upande wa mshambuliaji namba 10 ameweza kuchaguliwa Ranga Chivaviro. Ranga Chivaviro ni mshambuliaji kutokea Marumo Gallants, ambapo tumeona ameweza kuibuka mfungaji namba 2 kunako kampeni hii kubwa ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika akifunga goli 6. Na Ranga Chivaviro timu yake itolewa nusu fainali na Yanga Sports Club ikiwa ni timu ya Afrika Kusini. Ranga Chivaviro ameingia katika kikosi bora cha mwaka cha kombe la shirikisho kwa wastani wa 7.6. Lakini striker namba 9 katika michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika ameweza kuchaguliwa Fiston Kalala Mayele, mwamba mwenyewe ambaye ameweza kutoa kiatu cha dhahabu mara baada ya kuibuka mfungaji bora michuano mikubwa kombe la shirikisho akifunga magoli 7. Na ameweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha kombe la shirikisho kwa wastani wa 8.1. Hicho ndicho kikosi bora cha mwaka kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ikitoa wachezaji wanne, yani Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca, Djigui Diarra na Fiston Kalala Mayele. Ndio timu ambayo imetoa wachezaji wengi, huku ikifuatiwa na USC Alger wakitoa wachezaji watatu. Nenda neno la comments ka comment kwa performance ambayo Yanga ameweza kuionyesha katika michuano hii. Nini maoni yako, nini mtazamo? Kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanaanga kindakindaki. Asante, bye bye.